Yes, bila shaka umewahi kusikia kuhusiana na aliens. Ukisikia neno aliens, ni kipi ambacho kinakujia akilini?
The US government has UFOs.
Any possible alien invasion on this earth.
Je, ni yapi ambao unatakiwa kuyafahamu kuhusiana na viumbe hawa vamizi ambao ni hatari? Huko angani kuna mavitu mengi sana yanayoendelea. Kabla ya vita ya pili ya dunia,
I'm gonna get you home.
viumbe hawa wanaofahamika kama aliens hawakuwepo. Lakini baada ya vita ya pili ya dunia ndipo chokochoko za viumbe hawa hatarishi ama aliens zikaanza. Marekani ndiye mwasisi wa vita hivi vya aliens. Marekani akiwa anajipambanua ya kwamba yeye amekuwa akienda anga za mbali na katika safari zake mara kadhaa amekutana na viumbe hawa. Chokochoko hizi zilianzia katika vita baridi miaka ya 90, ambapo Marekani wakati huo ikipambana na iliyokuwa inaitwa USSR ama wakati huo Urusi, na ndipo Marekani alipoona pengine ya kwamba vita ya kupigana ilikuwa ikimuia ngumu, akaanzisha propaganda hii ya kwamba kulikuwa kuna viumbe hatarishi kutoka katika anga za mbali ambao walikuwa wanatishia kuvamia katika taifa hilo. Moja ya watu ambao wanauelewa mkubwa kuhusiana na aliens ni Marekani, na hii ni kutokana na kitengo chake cha anga za mbali NASA kujipambanua na kufanya kazi yake vizuri. Lakini ukweli ni upi? Je, kunao viumbe hawa hatari ambao wanatishia kuja kuangamiza viumbe wengine hapa duniani? Ukweli na utafiti uliofanywa unaonyesha ya kwamba hii ni silaha ambayo Marekani amekuwa akiitumia pengine kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaendelea kuwa juu na kuwatisha wenzie katika mbinu za kivita. Pamoja na ukweli ya kwamba ziko tekniki mbalimbali ambazo sasa hivi zinatumika katika dunia leo ili kuweza kujiweka katika vita ama kujiweka mbele katika vita, lakini Marekani amekuwa kinara katika hili, na ndiyo maana hakuna ushahidi wowote ambao umekwisha kuoneshwa ya kwamba viumbe hawa hatari muda wowote wanaweza wakaivamia dunia.